Nikatumwa na Mbithi hapo, nikakuta ni watu ya Katelembo. Hapa ndio Katelembo. Have those quotas been settled or not? So hapo ndio nilisikia mambo ya Katelembo, tukazungumza na hawa na DC alikuwa anaitwa Ogongo, tukawabebeleza wakarudi. Mimi sitaki kusema mengi kwa sababu mimi nazungumzaga once a week, mwisho ya wiki. Na sasa unajua wiki iko katikati. Sasa nikizungumza sasa sitakuwa na ya kusema. Na Bishop amesema tusiongee siasa. Sisi hatuongeagi siasa. Sisi tunaongeaga ukweli. Na ukweli lazima kufanya nini? Kwa sababu we have a responsibility ourselves at the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured. The opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. Kwa hivyo, wachungaji wetu, you have to step in that role because nature abhors vacuum. Na ndio mmeona saa ile mlinyamaza, watoto wetu ya Gen Z wakaongea. Kwa sababu nature abhors vacuum, somebody must speak. So when opposition walinunuliwa na Ruto, bunge wakakuwa compromise, kanisa ikanyamaza kidogo, watoto wetu wa Gen Z wakajitokeza wakaongea na wakauawa. Na hii shida yote unaona Kenya ni kwa sababu ya kumwaga damu ya watoto. Hata mkoloni, the British colonialist alikuwa pale kwetu kwa mlima. Brutal as the colonialist was, he never went for the children. Aliwachana na wamama na watoto. So tumepata utawala unapigana na watoto wadogo. Watoto wakiandika vitu hapa kwa mtandao, wanashikwa, wanatekwa nyara, wanauawa. Umeona watoto pale Butere wametoa mchezo ya kuigiza. Hata wakati wa Moi kulikuwa Redykyulass. Moi never took any action. Si ilikuwa ile ilikuwa inaitwa Redykyulass? They were enjoying because it is satire. It's a mirror of society. And Moi never took any action against Redykyulass. Kibaki alikuwa pale, kulikuwa na some caricatures there, wanamuonesha vile anaongeanga. Kibaki anaendelea na kazi. So hii maneno ya kuumiza watoto ni mambo inatushangaza sana. Sana sana. Na umeona nimesema Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na akina mama. So the church, you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Na watauawa. Na kwa sababu nyinyi hamwezi uawa, sasa nyinyi muongee. Si ndio? Wanaweza ua hii watu ya kanisa. Lakini juzi wametuma watu kanisani kuua sisi ndani kwa PCEA. Hapo Mwiki. Na unajua hii watu ni wajeuri, wanadharau watu ya kanisa sana. Saa ile wametuma watu kanisani to desecrate the altar inside the church. Ati ndio kanisa ya PCEA itulie, kwa vile wanadharau wachungaji, huyu Sudi amepatiwa milioni 2, peleka kanisani ili watu watulie. Ni madharau, si madharau? Let us respect the church and let us honor the altar. Hata kama ni nini, hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times, watu wakipata shida wanapotelea ndani ya nini? Ya kanisa. So let us respect the church. Nikimalizia, Bishop ameuliza about how does a nation get developed? A nation gets developed when the leader of that nation puts the national interest ahead of commercial interest. That is the answer. Uongoze Kenya, hapana weka biashara kwake. Lakini ukiweka biashara tunakwama. We have a responsibility, Bishop, also to give hope to our people. Kama viongozi, tukiwa kanisani.
Watu ya payslip, simu, mambo yenu imeharibika. The payslip has been raided. Tuliambiwa tutawekwa pesa mfukoni, ile kidogo ilikuwekwa ikafanya nini? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Watoto ya university wanasoma ama wamekwama nyumbani? So if we are here in Katelembo, ni jukumu letu tukiwa nao viongozi to give hope to our people. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya. Na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. And your son Kalonzo Musyoka is a serious player in that negotiation. Na I want to assure nyinyi watu ya Ukambani, huyu kiongozi wenu na nyinyi, tutalegesha heshima yenu kama jamii. Mumedharauliwa miaka mingi sana, si ndio? Si mumedharauliwa sana? Sasa tumeshikana. So, watu ya hapa ni Mount Kenya South na sisi pale, watu ya jamii ya Mlembe wako hapa, Wamaa wako pale, Wakisii wako pale, wanajaribu kutugonganisha ati vile tunaweza kosana mapema. Sisi si wajinga, hakuna, hatuwezi kosana. Kwani sisi ni wajinga? Tutakaa namna hiyo, hatusemi kitu. Tutaongea huko December 2026 tusema ni nani, kwa sababu tukisema saa hii watatukoroga, si ndio? But I want to assure you, the people of Ukambani, we as leaders are patriotic and will do the right thing and will put our selfish interests aside for the benefit of the people of this great country. Nĩtwaiguithania andũ a Ikamba, twĩ hamwe, twĩ hamwe, tutafute mũcumbĩ akarie kĩvĩla hau nĩho mũrĩ. So nyinyi msijali, mtulie. Gen Z muko, mujiandikishe vitambulisho na mchukue kura. Mambo yenu si mbaya, na mtulie tu, don't worry, it's only 2 years. Wacha tu keti tu, mambo itakuwa sawa. I want to assure you we are responsible and we must sort out this country, and none of us can be responsible to break the unity of our team so that we deliver this country. Na huyu Wavinya mumsaidie, mtamsaidia huyu Wavinya, eh? Najua huyu Wavinya tulipewa na yeye kazi ya pale Mavoko, tukaambiwa tuende tusort out watu hapo, tukaanza kufanya kazi na yeye vizuri, tukiamini. Tukaketi na yeye, wale squatters, how do we settle them, nini nini nini. Siku moja trakta imetumwa ibomolea kila mtu. Yeye akiuliza anaambiwa uliza Riggy G, na mimi hata sijui. Sasa huyu Wavinya alikuwa hata hataki kuniongelesha, alikuwa anaona kama mimi ni mtu mbaya. Baadaye ndiye amejua amegongwa na mimi nimego. So Wavinya, Wavinya, pole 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 pole. I know how bad you felt when our people were evicted pale Mavoko. You know who conned us. Utaambia hii Wakamba saa ile mimi nimeondoka, but it's okay. Mungu wako. And Senator Kavindu, huyu mama mlichagua, nashukuru nyinyi kwa kura yenu. Alipewa shilingi 10,000 anifukuze, akasema hataki, ni mama wa nguvu. Ni mama wa nguvu. So thank you very much. Askofu family, we are very much together. Watu ya Masaku tuko pamoja, na sisi ni marafiki wenu, na sisi tunataka urafiki wetu udumu miaka na miaka. Thank you very much. May God bless you.